Ya kwako?
Salama kabisa.
Yes, ya watazamaji wangependa kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Kevin Audax au Mjuni Tibesigwa. Ni kama mratibu kwa sababu juu yetu kuna ambaye sasa main sponsor anaitwa Joyce Aline, ila mimi ni kama mratibu kwa upande wa Dar es Salaam. Yeye ni Mkongo ambaye kwa sasa yuko anaishi Norway, yeye na familia yake.
Naomba kujua huu ni mwanzo na ni mwisho au utakuwa unaendeleza?
Yaani huu ni mwanzo ambao una mwendelezo, ina maana tutafanya makubwa zaidi ya haya na huenda tukarudi tena hapa. Kwa hiyo huu ni mwanzo, kuna mwendelezo zaidi na zaidi.
Okay, unamwambia nini ambaye sasa hivi hapa anatutazama sisi ambao tumekuja hapa, unamwambia nini au unamshauri nini kutokana na hiki ambacho tumefika hapa kwa ajili ya kukifanya?
Kitu cha kwanza nahitaji kuongea kitu kimoja kwamba mtu anapoenda kupeleka msaada akaposti, watu wengi waga wanamuinukia. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba sisi tunatengeneza video kama hizi na kuposti vitu kama hivi ili kuwafundisha watu waweze kufanya zaidi, huenda hata sisi tunavyofanya. Kwa hiyo ukiona mtu ameenda kutoa kitu akaposti, usiwaze negative, waza positive kwanza, kwamba kuna watu wataona hiki kitu na wao watapendezwa aidha kuungana naye au na wao kwa nafasi yao kufanya. Kwa hiyo mimi nachotamani kuwaambia watu kwamba wawe na moyo wa kutoa na kutoa sio mpaka uwe na kitu kikubwa. Kutoa ni ule moyo ulionao. Hata ukitoa 2,000, ukikutana mtu ana uhitaji, mpe kama una uwezo wa kutoa. Kwa hiyo kutoa sio lazima uwe na mali nyingi, usubiri uwe na mali kama wakina Bakhresa, sijui wakina Mo, hapana. Anzia pale ulipo wewe. Hata sisi tumeanzia hapa tulipo. Kwenye Biblia Bwana Yesu kuna sehemu alisimama hekaluni akamwona bibi mmoja ametoa senti moja. Haliona ile sadaka, ndio maana akatoa mfano kwamba yule bibi ametoa kikubwa. Kwa hiyo asingeona Yesu asingesema yule bibi ametoa kikubwa. Kwa hiyo unapotoa ukaposti kwamba unakuwa unawahamasisha watu na wenyewe wafanye zaidi. Ndio maana yawezekana hata sisi wengine tumekuwa inspired baada ya kuona watu wanatoa na wanafanya, wakina marehemu TB Joshua, kuna watu wengi wanatoa wanafanya, wanatufundisha. Kwa hiyo wewe ukiona kitu kimepostiwa jifunze positive, yani faida za kile kitu, usiwaze negative.